Majina naitwa Edita Edmund Petro. Majira ya asubuhi jana niliamka asubuhi nikamkuta mdogo wangu yupo chumbani. Akaniambia, dada, nina kazi nyingi naandika. Nikamwambia mdogo wangu andika. Nikaenda kanisani. Kabla ya kufika kanisani nikarudi kwanza, nikamkuta anachota maji. Alipokuwa anachota maji tukaenda kanisa, tukarudi tena kanisani. Baadaye natoka mida ya saa 7 kanisani namkuta mdogo wangu kajinyonga chumbani kwetu bila sababu yoyote. Ndipo nilipochukua maamuzi nikamwita baba yangu, nikamwambia mdogo wangu ashajinyonga.
Naitwa Edmund Petro. Nimepatwa msiba wa mwanangu ambaye amejinyonga, anaitwa Egidius Edmund, alikuwa anasoma darasa la 6, ana umri wa miaka 13, alikuwa anasoma shule ya Lukobe. Aliamka asubuhi akanisalimia, nikatoka, akachota maji akaweka uani, mimi nikatoka. Baada ya kutoka nikaenda sehemu moja ya Kimambila Mkata. Nilivyorudi nikakuta dadake na wao, dadake na huyo Kidi marehemu hayupo. Basi nikajua kwa sababu dada walishaniambia wanaenda, dada zake wanaenda kanisani, nikajua wameenda kanisani. Basi nikakaa mishale ya saa 4 kasoro, nikanywa chai, nikamaliza kunywa chai, nikapumzika kidogo, nikalala chumbani kwangu. Muda wa saa 6 nikapigiwa simu Lukobe na ndugu yangu kumpelekea mzigo wake. Nilivyoupeleka nikarudi. Nilivyorudi nyumbani nikaingia chumbani, nikaweka maji kwenye beseni, nikaoga. Jamaa wangu akanipigia simu, bwana uko wapi? Jamaa wangu mmoja Robert, fundi mwenzangu. Nikamwambia niko nyumbani. Akasema mimi niko kwa gogo, ila anakuja bro hapo tuongee. Basi nikamwambia nipo nyumbani. Basi nilivyomwambia njoo nyumbani, akaja nyumbani, nikatoa mkeka nje na mto, nikamtolea na kiti nje, nikakaa. Baada ya kukaa tumeongea kama dakika 20, akatokea mwanangu saa 7. Mndamo wa saa 7 akatokea binti yangu anatoka kanisani, akanisalimia. Akamaliza hapo akaenda akaingia ndani. Kuingia ndani alikuta mdogo wake amejinyonga. Ndo alianza kutuita kupiga kelele. Kuingia chumbani tukakuta amejinyonga na kamba aina ya mainila.
Naitwa ndugu Omar Hassan, mwenyekiti wa mtaa Tushikamane, kata ya Lukobe, manispaa ya Morogoro. Baba anaishi na watoto wake, lakini mama wa marehemu anaishi Kagera. Kwa hiyo mara nyingi kina mama pamoja na baba, kina baba wanapenda kwenda kuhangaika hangaika kupata riziki, kufanya kazi kwa ajili ya kuweza kuwasaidia familia. Kuto kuwepo mama pia ni tatizo. Kuto kuwepo mama kwa sababu ndio mlezi ndani ya familia ambaye muda mwingi anakaa na wale watoto na kuwashauri mbalimbali. Sasa ushauri wangu ni kwamba kwanza wazazi tuangalie mazingira ya watoto. Tuangalie mazingira ya watoto. Inawezekana lilo kwa jambo ambalo limejificha ambalo sisi hatulijui, lakini ni juu yetu kuhakikisha kwamba basi hata mnapogombana na mwenzako, au sivyo, tengenezeni suluhu ili kwa ajili ya nini? Ya watoto.